Napenda kuchukua nafasi hii kupongeza Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Ndugu Job Ndugai kwa kutoa hadharani na kuomba radhi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na Watanzania wote kwa ujumla juu ya kauli zake ambazo zilileta taharuki nchini. Hali hiyo imeonyesha ukomavu wa kisiasa na utii ulionao kwa chama chetu cha Mapinduzi. CCM ni chama kikubwa, kikomavu na kikongwe chenye uzoefu na uongozi. Uzoefu na uongozi na demokrasia, na viongozi wanakubali kukosolewa na kujishusha na kusubutu kutoa hadharani kwa unyenyekevu kuomba radhi na msamaha kwa Watanzania na viongozi wote pale wanapobaini kuwa wamekengeuka. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Shinyanga na wana CCM, nachukua nafasi hii kumwombea msamaha kwa Mheshimiwa Rais na Amri Jeshi Mkuu ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM Taifa, pamoja na Watanzania wote, asamehewe kosa lake kama alivyoomba mwenyewe kwa kutambua kuwa ni mkosaji. Mimi kama kiongozi wa chama mkoa na kama vile ilivyowahi kutokea kwa baadhi ya wanachama wengine wa CCM kukosea na baadaye kujutia makosa yao na kuomba msamaha hadharani kupitia vyombo vya habari, na muombea msamaha kwa Mungu ili aweze kusamehewa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Kazi iendelee. Katika chama chetu hakuna makundi, hakuna mgawanyiko. Ni mtu kama binadamu anaweza akakengeuka, na haya ni maandiko hata kwenye Biblia yapo, hata kwenye misafu. Hakuna binadamu aliyekamilika, kila binadamu ana mapungufu yake. Kwa hiyo hii ya kwamba kuna makundi, kuna mikanganyiko, chama chetu kiko imara, hakuna makundi, hakuna mikanganyiko, na hii wala haina mtikisiko wowote. Ni kama binadamu aliyekengeuka na akapotoka.